Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Upo nami Uncle Bello. Nitarejea kidogo sehemu iliyopita. Kifo ndiyo njia yetu sote. Kila mtu atakufa, haijalishi kuwa uliumwa ama mzima. Laila hakuumwa, ila saa yake ilikuwa imeshafika. Ni historia ndefu ndugu yangu, wengi tulihusika kwenye kifo chake. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Unakusudia nini? Mbona sikufahamu? Zahra alimhadithia kila kitu Said tokea siku alipoondoka. Vipi mambo yalivyozidi kuwa mabaya kwa upande wa Laila na jinsi walivyojaribu kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya ndiyo ikawa sababu ya mauti yake. Said alisikitika sana na kujilaumu sana kwa kuamua kuondoka wakati akijua kuwa dada yake yupo kwenye matatizo. Naye kama kaka aliyeahidi kuwa atazitunza furaha za ndugu zake, alishindwa kutimiza ahadi kutokana na kuendekeza nafsi yake kwa yale aliyoyataka. Na baba aliumwa na nini? Sasa Zahra alizibwa mdomo. Aliona aibu hata kumwangalia kaka yake usoni. Aliinamisha shingo yake chini kama vile ngamia aliyeridhia kuchinjwa. Saidi alishangaa, kuna aibu gani hata Zahra abadilike vile? Zahra alijaribu kumshtua, lakini baada ya kuitikiwa, Zahra hakuwa na moyo wa kuendelea kuwepo hapo na aliondoka bila ya kuaga. Said alizidi kushangaa. Bi Khadija alijipangusa machozi akamkabili Saidi. Said, kifo cha baba yako ni makubwa zaidi kuliko ya Laila. Ni aibu kuyazungumza, lakini wewe ni mtoto wa familia hii, lazima nawe uyatambue yaliyotokea miaka mingi iliyopita kabla ya wewe kuwepo hapa duniani, ambapo athari yake imejitokeza wakati huu na ndiyo ikawa sababu ya kuondoka baba yako. Mbona unanizonga? Kuna nini? Hebu nieleze sawa sawa. Usiwe na haraka hivyo Said. Haya nitakayokuambia ni machungu, lazima uwe na moyo madhubuti wa kuyapokea. Lazima uwe na moyo madhubuti wa kuyapokea. Najua sasa umepokea habari mbili nzito ambazo zinaumiza moyo wako kwa kiasi kikubwa. Je, upo tayari kulipokea na hili? Ndiyo, Saidi alijibu kwa kujiamini. Bi Khadija hakuwa na sababu tena ya kuficha kitu. Alimwaga vitu vyote juu ya kwamba kwa kila neno alilotamka lilikata moyo wake mapande mapande, lakini alijikaza kweli kweli, maana sasa hakuwa na uhakika kama angelifika hata saa mbili mbele. Aliamini sasa na yeye hakuwa na sababu tena ya kuishi, na alihisi kuwa muda wake umeshafika. Aliporudi Said, moyo wake ulipata amani. Alijua sasa yupo mtu wa kuiangalia familia. Baada ya kusikia habari hizi, Said aliishiwa nguvu. Hakuwa na hata la kusema. Kila kitu alikiona giza. Kama kosa alilifanya mzazi, basi vipi Zahara amekuja kupata pigo kubwa kama hili? Vipi watatizamana yeye na Ahmed? Kwa mahesabu yake haraka haraka, aliamua kuwa mmoja aondoke ili wasipate tabu tena ya kuonana, na mtu wa kuondoka ni Ahmed. Ahmed yupo wapi? Nafikiri atakuwa yupo chini. Yeye ndiye mshughulikiaji wa mazishi maskini. Siku zote alitamani kuwa angekuwa na baba kama Ahmed. Alitekeleza wajibu wa mtoto kama baba yake bila ya kujua kuwa ni baba yake kweli. Hakuna hata mmoja aliyeweza kustahamili makelele ya Ahmed, lakini yeye aliweza na hata akaweza kufanyiana naye maskhara. Sasa alishamjua kuwa ni baba yake, lakini hakupata nafasi ya kuwa naye tena. Bi Khadija alisikitika. Mama, ndo kwanza unamsikitikia? Ana kheri gani? Na hiyo shari yake mimi sikuiona. Kama kosa amelifanya baba yako na si yeye.
Tulikuwa tunakuhitaji, hukuwa karibu yetu. Ulifikiria alikuja Jibril kutuletea msaada? Na huyo ulimuona mbaya ndiye aliyokuwa upande wetu kwa kubwa na dogo. Hata sitosita kumwita mwanangu mpaka nitakapoziba kauli. Na kama ni mbaya basi angeonekana sasa. Mwangalie, hata baada ya kujua ukweli wote na shida alizozipata, akijua kuwa alizaliwa yatima wakati alikuwa na baba, tena bado ni baba mwenye nafasi nzuri kimaisha, wakati yeye ameishi kwenye umaskini uliopitiliza. Baba huyo aliyeoa akazaa watoto wengine akawalea na kuwaenzi, ambao alijinasibisha kote kuwa hao ndio watoto wake, na kusahau kuwa ana mtoto mwingine aliyemtupa pamoja na mama yake kwenye dhiki. Baba huyo alitafuta starehe yake ya dunia na kuishi vile apendavyo, na akamwacha mama yake na machungu ya dunia na kuishi maisha ya kidhalili baada ya kumtelekeza hata akaichukia nafsi yake. Baba ambaye hakumjali na wala hakumfikiria maisha anayoishi mpaka akafikia kuwa mfanyakazi wakati baba yake ni mwajiri. Bado yeye ndiye aliyembeba baba yake kwa mikono yake na kumwahisha hospitali ili kuyanusuru maisha yake. Lakini bahati mbaya siku zake zilikuwa zimekwisha. Sasa muone anavyoshughulikia mazishi ya mzazi wake. Wewe una imani kama yake? Kwa mapenzi yote tuliyokulea, malipo yake ulitupa nini? Soma kwa mwenzio. Said aliona aibu kidogo, lakini alijibabaisha. Juu ya kuwa ametenda dhambi hizo baba yako ambazo sisi ndizo tunazoziona mbele ya upeo wa macho yetu, lakini nina imani kuwa kuna jambo alilolifanya ambalo lilimridhisha Mola wake hata akampa mtoto kama Ahmed. Sio ubaya tu unaolipwa, hata wema pia hulipwa. Kwa mtazamo wa haraka, si rahisi kwa kijana kama Ahmed kuendelea kushughulika na baba yake hata baada ya kuutambua ukweli uumizao ambao ulioharibu maisha yake yote. Ila hapa kuna siri nzito iliyojificha, hakuna anayejua ila Mola mwenyewe. Mungu amweke mahala pema kipenzi chetu. Tunampenda na bado tunamhitaji, maana hamna mtu awezaye kuziba pengo lake. Amebeba nafasi kubwa katika mioyo yetu, ila hamna mtu awezaye kumzuia asiondoke ikiwa Mungu ameshamuita. Ipo siku tutakutana tena katika mabustani ya pepo. Allahumma amin. Lakini mama, lazima Ahmed aondoke ili Zahra aweze kusahau yaliyotokea kwake. Ahmed ataendelea kuwepo hapa na kuendelea na kazi zake kama kawaida. Sasa kama ni mtoto na si mfanyakazi tena, hutoweza kuangalia biashara zote alizoziacha baba yako. Lazima upate msaidizi, naye ni kaka yako Ahmed. Zahra nitamfikiria la kufanya. Pengine nimsafirishe akapumzike kwa muda, halafu atarejea hapa na kuwa familia moja tena pamoja na Ahmed. Nina uhakika kuwa atazoea kuwa Ahmed ni kaka yake. Familia imeshavunjika tayari. Sasa si wakati wa kuizidisha mapande, ni wakati wa kuikinga ili turejeshe chembe za furaha zilizobaki. Yote haya ni mipango ya Mungu. Mama, hii imani yako siku moja itakuponza. Na huyo mke mwenzio utamfanya nini? Ama naye atakuwa hapa hapa pamoja na wewe? Hata angetaka kuwepo hapa na mimi nisingekataa, maana huyo akugombaniana hayupo tena, basi ugomvi wa nini tena? Hata hivyo alikuwa na mahusiano na mume wangu kabla ya ndoa yangu, na nilipoolewa mimi hakuja kunibughudhi na ndoa yangu. Basi nimfanyie kisasi cha nini? Yeye atakuwepo nyumba ya Mwera. Ahmed alimwachia mwanawe kabla hakufa, hivyo itabaki kuwa nyumba yao. Saidi alishusha pumzi ndefu. Sijui siku gani nitakuja kulifahamu lile liliomo moyoni mwako. Saidi aliinuka akamwacha mama yake chumbani humo. Alielekea chini kuendelea na taratibu za mazishi. Baada ya kutayarishwa, watu waliingia kwa makundi kwenda kumuombea dua marehemu na kumtakia safari njema huko anapokwenda. Muda ulipofika, kundi la wanaume waliingia chumba cha maiti na kusoma dua zao, kisha Wakabeba mwili wa marehemu ili kuupeleka msikitini kwa ajili ya kusaliwa sala ya mwisho. Baada ya sala ilianza safari ya Kianga kwenda kuulaza mwili wa marehemu. Mwili wa Bwana Ahmed ulilazwa karibu na kaburi la mwanawe Laila. Said alipofika tu makaburini, alifululiza moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la Laila. Alilijua maana alijua kuwa baba yake atazikwa upande wa kulia wa kaburi la Laila. Hivyo kaburi lililopo upande wa kushoto wa kaburi la Bwana Ahmed litakuwa ni la Laila. Alipiga magoti akaanza kulia kwa kwikwi kwa kumuona ndugu yake wa miaka 3 tayari ameshafukiwa kwenye dongo. Safari yake ya duniani ilikuwa fupi sana. Nisamehe ndugu yangu, nimejua nimekosa sana. Wakati uliponihitaji sikuwepo. Nisamehe. Said alilia kwa uchungu huku akiwa ameliinamia kaburi. Ghafla alihisi mtu amemshika bega. Kugeuka nyuma alimwona Ahmed akiwa na Hafidh. Sura ya Said ilibadilika baada ya kumwona Hafidh mbele yake. Unataka nini wewe mnyama mkubwa wewe? Said alimvamia Hafidh kwa hasira. Said, Said, taratibu, tupo mazikoni hapa, hata maiti haikuzikwa bado. Msikilize anayotaka kukueleza, pengine ni muhimu. Aseme nini huyu muuaji mkubwa? Nakubali usemayo, mimi ni muuaji, lakini tafadhali nisikilize haya ninayotaka kukueleza. Hafidh alizungumza kwa unyonge. Said alibaki kimya akimtizama kwa hasira. Mpe nafasi Saidi, Ahmed alibembeleza. Sawa, sema. Sikuombi msamaha kwa sababu niliyofanya hayasemeki. Hata Mungu mwenyewe sijui kama atanisamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu, lakini pia ni mwingi wa kuadhibu. Sasa sijui Mungu atanitizama kwa jicho lipi. Hata kama hayo tuliyoyafanya hatustahiki kupata rehema. Vizuri kwa kutambua hilo, ila sema haraka, hakuna muda tena sasa. Tunataka tukamlaze baba yetu. Saidi aliharakisha. Said, mimi ninakubali kuwa nilimdhulumu sana Laila, hata nikapelekea kumuondosha duniani katika umri mdogo sana. Sikuwa na huruma juu yake hata kwa nukta moja. Nilisahau kuwa Laila ni mtoto wa watu na pia ni mpenzi wa watu. Lakini ndugu yangu, kumbuka, chochote utakachokitenda utalipwa kokote utapokwenda wakati wowote. Mungu hakopeshwi. Kama tudini tudanu. Nilimuondosha Laila duniani kwa mwendo mfupi. Tunaweza kusema kuwa alikufa kwa maumivu hafifu, hakuteseka. Lakini mimi je, ninakufa najiona, sijui nitateseka kwa muda gani mpaka nitakapoondoka duniani. Ninaomba takhfifu, lakini hali yangu mbaya, nimelipwa kwa dhambi nilizozitenda. Mungu akitaka kufanya lake, hakuna kinachomzuia. Nilikuwa makini sana na mwangalifu wa afya yangu, lakini leo nimekuwa ni miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Eti? Saidi aliruka kwa mshangao. Ndiyo, hayo ndiyo malipo yangu kwa kumdhulumu Laila maisha yake. Hii hali nimepokea kama ni adhabu kwa yale niliyoyatenda. Hakuna kheri niliyoifanya. Ila kinachoniuma mimi ni kuwa sikupata nafasi ya kumwomba Laila msamaha. Wakati akili yangu inarejea, Laila hayupo tena. Na baba yangu alikuwa ananiunga mkono kwa kila shari niifanyayo, naye Mungu hakumuacha, amempa maradhi thakili ya kiharusi yakamtupa kitandani. Sasa hata kauli hana, anageuzwa huku na huko, kila kitu hapo hapo. Mimi ndiye mtoto wake wa kiume, nilitegemewa kuwa ndiye ni mstiri baba yangu, lakini kutokana na hali nilionayo nashindwa. Imebidi aajiriwe mtu ili amstiri. Saidi amezubaa tu, mara alihisi mtu amemshika mkono wake wa kulia. Alipogeuka nyuma, aliona sura ya baba yake miaka mingi iliyopita. Bila shaka ni zama za ujana wake. Moyo wa Saidi ulimripuka, ndio sasa anatambua kuwa Salah alikuwa na sura ya baba yake. Said roho ilimuuma, kumbe si historia tu ndo zinazojirejea, Kumbe hata watu wanarejea tena, ingawa kwa nafsi nyingine. Siku zote hawakuitambua sura ya Salah ilifanana na nani. Leo baada ya Bwana Ahmed kufariki ndiyo sura ya Salah inaonekana. Binadamu kukosa ni sehemu ya maisha yetu, hivyo tujifunze kusamehe mtu anapokosea na mengine tumwachie Mungu mwenyewe ahukumu. Kila kitu kitalipwa, kiwe kidogo ama kikubwa, kheri ama shari. Kila binadamu ana dhambi zake, basi usijaribu kuhesabu dhambi za mwenzio ikawa zako huzijui hesabu yake. Hakuna aliye mtakatifu. Kama mtu anategemea kusamehewa dhambi alizozitenda, basi naye ajifunze kusamehe wengine, kwani kila mtu huhitaji msamaha. Salah kwa sauti ya taratibu alimshauri kaka yake. Said alizubaa vile vile akimtazama Salah kama ndiyo kwanza anamuona leo. Alihisi kama baba yake anamsemesha. Hakufikiria Salah kuwa amekuwa mkubwa kiasi hiki. Muda mfupi aliyomwacha alikuwa mdogo sana kiakili. Basi vipi leo angeweza kuzungumza haya? Kweli mazingira humbadilisha mtu. Mara alishtushwa na sauti ikinadi kuwa maiti inataka kuteremshwa, hivyo watu wake wasogee karibu. Ahmed na Said waliowatangulia watu wote kushuka kaburini ili kuupokea mwili wa baba yao, huku wakifuatiwa na Salah pamoja na Hafidh. Baadaye alifuatiwa na ami yao Bwana Salim. Mwili wa Bwana Ahmed taratibu ulishushwa ukawekwa kwenye dongo nyumba yake mpya. Baada ya kuwekwa vizuri ndani ya mwanandani, wakamwekea bao vizuri na kumwekea dongo juu yake kabla ya wao kutoka nje. Likamimina dongo jingine kwa juu ili kulifunika shimo. Kila mmoja alitabaruk, akamimina dongo kidogo juu ya kaburi wakimshindikiza mwenzao. Baada ya kuzikwa mwili wa marehemu, waliomba dua na kisha kila mmoja akatafuta usafiri wake wakirudi mjini, huku akimwacha Bwana Ahmed peke yake kwenye shimo lenye kiza. Na hapa ndio kawa mwisho wa safari ya Bwana Ahmed bin Said bin Ibrahim. Mungu amrahamu. Na hapa ndiyo mwisho wa Mungu Hakopeshwi. Usikose kusikiliza kitabu kinachofuata. Je, ni kitabu gani? Ulikuwa nami Uncle Bello.